Mazuri yote tutayapata hapa kwa kutoka kwa msaiba wangu hapa Mfukunyuku. Kafukunyua nikampa live mwenyewe katulia.
Oya, wananiita Mkojani bin Darwesh Itara Bushi au hapa jamaa wanaitwa Mbea wa Mtaa. Comment, subscribe, like upate umbea wote, yani umbea wote wa Tanzania unaupata wa mastaa tofauti tofauti. Mimi mwenyewe nikitaka kutazama umbea naangalia hapa. We nani ufanye fanya ujeuri?
Mfukunyuku hapa, Mfukunyuku hapa. Na ndugu mtazamaji wa kipindi cha Kijiweni Leo na mtazamaji wa chaneli yako ya Mbea wa Mtaani. E bwana, wiki iliyopita tulizungumza kuhusiana na masuala ya shanga. Ujue watu wengi hizi wanaziona, wanaona kama kitu cha kawaida, lakini kiukweli sio kitu cha kawaida, na tunawadhalilisha sana mama zetu. Sana sana tunawadhalilisha mama zetu, dada zetu tunawadhalilisha. Pita. Umeona tunawadhalilisha. Kwa hiyo mimi bwana nimekutana na dada leo mtaani. Dada yeye nimeona yeye hizi ndo shughuli zake hizi. Unaona hizi mambo hizi. Ukiwa watoto wa kiume akiona hizo wanacheka sana. Unaelewa ndo kazi zake. Sasa nataka nizungumze naye. Nilizungumza na mtoto wa kiume, lakini nataka nizungumze na mtoto wa kike. Je, hizi shanga hizi ni halali kuuzwa wazi? La kwanza. Lakini je, hizi shanga hizi ni halali mwanaume kuziuza? Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Sakina.
Sakina. Sakina nani?
Sakina Hamisi.
Sakina Hamisi.
Sakina au Mama Rania.
Ah, una mtoto? Anaitwa Rania. Hongera sana.
Asante.
Haya, Mama Rania, tumekuja, mimi nimekuja kuzungumza na yeye kwa sababu nimeona wewe ndio biashara zako hizi.
Sawa.
Wiki zilizopita bwana tulikutana na kijana mmoja. Kipindi chetu kilikutana na kijana mmoja ambaye yeye anajihusisha na kuuza hizi biashara. Nataka nikuulize swali kwenye hizi.
Niulize.
Wewe nasikia ndo unafanya biashara hizi.
Nafanya biashara nauza, ila mimi sitengenezi.
Nikajua labda unasema unafanya biashara unauza ila uvai.
Nazivaa nazo.
Unaona bwana, hayo ndo mambo bwana. Mambo yenyewe ndo kama hayo. Yeye anakwambia anazo, anavaa, lakini yeye hatengenezi. Sasa
Nakusikiliza.
Wateja wako wengi ni watoto wa kike, sivyo?
Ndio, ni watoto wa kike, yani wake za watu.
Wake za watu. Ashawahi kuja mume wa mtu kuja kumnunulia mkewe?
Shanga yamewahi, wamewahi kuja wawili.
Wawili? Wanakuja kabisa?
Ndio, nakuja naulizia. Wanaambia mke wangu yuko kama wewe. Basi napunguza saizi ya kiuno changu na hapa.
Kwa hiyo unachokifanya unaingia ndani unaenda kujaribisha?
Najaribu saizi ya kiuno changu na mgaia anaondoka na nalipa hela yangu.
Jamaa, kuna vitu vingine vinachekesha sana. Sasa kuna juzi nilimkuta mvulana mmoja anauza hizi. Nikamuuliza maswali yangu. Nimemuuliza, we unauza hizi. Je, ikifikia wakati wewe mwanamke anahitaji kujaribisha na kuzipunguza, inakuwaje? Akasema yeye anajaribisha. Sasa
Kwa upande wa kuuza mwanaume si sahihi kwa sababu mwanamke itakuwa labda ni kubwa. Inabidi ifanye nini? Apunguziwe. Je, kwenye kupunguziwa yule mwanaume afu yule mwanamke anapunguziana vipi? Bora mimi mwanamke mwenzangu tunaweza tukaingia ndani akamvua nguo basi nikamjaribisha saizi yake nikampunguzia.
Lakini sio mtoto wa kiume.
Sio mtoto wa kiume, hapana, sio sahihi kwa sababu anahitaji kupunguziwa, unampunguziaje yeye akiwa wa kiume? Maana hapo ndio mtazusha matamanio. Sio tena shanga, mtauziana vingine.
Aya, sasa Mama Rania,
Marani.
Hawa wanauza tandika zinauzwa hadharani hizi. Wewe unaona ni sawa kuuzwa hadharani vitu vya siri?
Hapana, hivi vitu vya siri ni vya mtu na mke wake. Kama mimi nilivyo na nauza, lakini navaa kwa ajili ya mume wangu. So yani vitu vya siri hata nikibeba beba kwenye pochi au kwenye mkoba. Ehe, nikifika eneo la wanawake, anayependa anapenda, anachagua saizi yake nampunguzia, inakuwa saizi yake sio kupunguza, anavaa ananipa pesa yangu naondoka. Yaani kupita 90% ni wanawake ndio ninawauzia. Kuuza mwanaume si sahihi.
E bwana, kweli bwana, mimi nataka nikwambie ni kweli bwana, ndugu watazamaji wa kipindi cha Kijiweni leo, nimemtafuta huyu dada, yeye hizi ndo biashara zake. Sawa, kama yeye ndo biashara zake bwana, kwa kusema ukweli, kwa hizi kuuzwa na mwanaume sio kitu sahihi kabisa kabisa. Haya, nikuulize labda Mama Rania.
Niulize.
Nyinyi mnasema kwamba hizi kuuzwa na mwanaume si sahihi, si ndivyo?
Ni sawa.
Lakini kuna wadada sasa hivi wanakaa mitandaoni wanavaa vinguo vyao vile vifupi, alafu wana shanga zinapita wanaziachia wazi.
Ni wao wanavaa, mimi ushaniona mtandaoni nimekaa kiuno wazi natangaza shanga kiunoni? Hapana. Hizi unaweza ukaziweka labda ukatafuta kinini kiwa nakaita kama kiachifu kile, unaweka hivi unapiga picha, anaipenda anapenda, hata mimi maana ninauza. Naziuza mtandaoni, napiga picha watu wanaona, anaona anavaa. Labda za miguuni unaweza ukapiga picha lakini sio za kiuno. Unapiga picha kiunoni namtamanisha nani labda? Maana kile ni kiungo au chachandu.
Chachandu ni nini sasa?
Chachandu ni
Hizi hapa.
Ni hizi hapa zinaitwa shanga au chachandu.
Au si?
Eh.
Haya, na ushauri kwa wateja wanaonunua, kwa sababu wanawake wengi wanaenda kununua kwa watoto wa kiume. Wewe ushauri wako kwa upi kwa hao wanaoenda kununua kwa wanaume?
Ushauri wangu mimi kwa watoto wa kike wenzangu, shanga tufatane sisi wenyewe wanawake kwa wanawake, tuuziane. Maana utapenda kununua kwa mwanaume kuna kupunguziana. Ile kupunguziana, je, yani mnajenga nini? Wewe mwanamume na mimi mwanamke. Maana nitakwambia inanitosha mpaka hapa au iko mpaka hapa. Ndio mtaanza kugusana, mtazusha mengine, sio shanga tena, inakuwa mambo mengine.
Bwana, umesikia ushauri huo? E bwana, tupo katika kipindi chetu cha Kijiweni leo na mimi naitwa Mfukunyuku. Chaneli yako ya Mbea wa Mtaa, subscribe ili mradi kupata vipindi kama hivi vya mtaani na vipindi vya mastaa wote wa Tanzania na dunia. Sawa. Mimi nimekuelewa sana bwana, nimekuelewa. Na mnauzaje hizi mfano?
Kama hii hapa nauza shilingi 5,000 kama hii. Hii hapa shanga ya kawaida nauza shilingi 5,000 hii.
Sasa hiyo mbona imeungana ungana hiyo?
Ah ah.
Zinakuwa nyingi sivyo?
Zinakuwa nyingi. Yaani hii hapa ni moja ila ni kwa sita.
Yaani hizo zote mtu anavaa kwa wakati mmoja?
Hizi zote anavaa mtu kwa wakati mmoja. Hii ni moja ila ni kwa tisa.
Ngoja nikuulize. Mwanamke anatakiwa kwa mara moja avae shanga ngapi?
Ah, hiyo ni idadi ya mtu anataka kuvaa, yoyote anataka kuvaa, ukitaka kuvaa kama hizi zinakuwa basi ziko tatu. Kila mtu na mapendekezo yake.
Kwa hizi ngapi?
Hizi ni moja kwa tisa.
Ziko tisa mfano.
Ehe.
Kwa maana hiyo mtu anaweza kavaa tatu hizi. Ina maana tisa tisa mara tatu. Si mzigo huo?
Ah, ah, nikipenda lo, pengine mtu wake ndo anapenda hivyo. Kama hizi hapa, hii kama hii moja shilingi 7,000.
Kwa nini hii 7,000?
Hii hapa ni stone, hii ni stone za kawaida.
Ah. Nazo zina bei tofauti.
Na bei tofauti. Hii ni stone na hii ni shanga ya kawaida.
Okay. Wanawake wana mambo. Wanawake wana mambo sana. Kwa hiyo huu ni urembo huu.
Ni urembo wa kiunoni wa mwanamke. Na kuona ni mumeo, sio mtu mwingine.
Wewe ushawahi kukutana na mume wako bila kuvaa hizi?
Hapana, sijawahi.
Kwa nini huwezi kufanya?
Si ndo anavyopenda? Anapenda nivae ndio maana navaa.
Kwa hata kuniambia wanaume wanapenda hizi kwamba uvae.
Baadhi yao, sio wote, Wengine hawapendi.
Wengine hawapendi.
Mwingine unamvaa na kama unampotezea muda nini, makamba kamba vua weka pembeni.
Wewe ushawahi kukutana na mwanaume hivyo?
Ah, nimeolewa.
Sawa. Yaani ushawahi kukutana na mwana kabla hujaolewa, mfano ushawahi kukutana na mwanamume ambaye amekwambia bwana toa makamba kamba weka pembeni huko?
Mwingine hapendi kabisa mambo hayo. Anamletea tu uzito kiunoni basi. Mwingine anapenda tu hivi hivi bila shanga hivyo.
Umeona mama? Eh bwana, mambo matamu ya kijiweni ya mtaani kwetu. Nilikuwa na dadangu anaitwa mama nani?
Mama Rania.
Mama Rania, yeye ni anafanya biashara hizi za shanga shanga, anapatikana huku Buza. Ukimpata nitafute hata mimi Mfukunyuku, siwezi kukutajieni namba zake kwa sababu huyu bwana ni mke wa mtu, sawa? Ukikutajieni namba zake itakuwa mambo mengi hapa maana watu wengine mkishaona tu mambo ya shanga shanga, ukimwambia mimi ninazo nimevaa, mnaanza tena kuanza kutafuta tafuta wake za watu. Usisahau kusubscribe channel yako ya Mbea wa Mtaani. Mimi naitwa Mfukunyuku, mtangazaji wako, lakini tupo katika kipindi cha Kijiweni Leo. Kwa leo wiki hii tumeishia hapo. Asante sana. Umbea ndio jadi yangu, kama nilivyokuambia, umbea mtamu, umbea mtamu, lakini mwisho wa siku atakupigwa naye, usiogope.